Create a life that feels good on the inside, not just looks good on the outside. Tengeneza maisha ambayo yanakufanya wewe ujisikie vizuri kuanzia ndani, kwa ndani. Yani you feel good kwa ndani. Usikae busy tu kutengeneza maisha ambayo yanaonekana vizuri tu kwa nje. Ni rahisi sana kuwaridhisha wapita njia kwamba nyumba yenu nzuri, ina rangi nzuri, inang'aa sana, imepakwa rangi na vioo na maua ya kutosha. Lakini ndani kuna nyufa, hakuna rangi, hakuna kapeti, kuko ovyo ovyo, kuna vumbi, kuchafu, kumekaa shagara bagara. Lakini kila siku mnatoka nje, mnafagia, mnatoka nje vizuri, mnang'aa, nguo zenu zimepigwa pasi vizuri, manukato. Na wapo watu wengi tu wana maisha haya, lakini maeneo wanayolala kabisa ndani kuta kuko ovyo. Sasa hili kisaikolojia liko ni jambo pana na lina maana nyingi sana. Achana tu na mambo ya kimazingira. Kwa mfano, nikisemea mfano wa nyumba mara moja inaeleweka haraka zaidi, kwa sababu huenda ni sisi au ni marafiki zetu au ni watu tumeshawaona kwenye jamii tunazoishi kwamba wako tayari kutuonyesha kwamba wao ni wazee wa kutupia vitu vikali, vitu vikali. Yani wao nguo zinamata zaidi kuliko mambo yao mengi ya ndani au mambo yao ya msingi zaidi. Hata ni tofauti kati ya watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa, kwamba watu wengi wenye mafanikio wanakuwa hawajali sana thamani ya mavazi wanayovaa. Na haimaanishi wanavaa ovyo. Don't quote me wrong. It means wanajua tu wanavaa kitu ambacho kitawastiri vizuri na kinakuwa it's okay. Lakini watu ambao sio wa mafanikio wako busy zaidi, wanataka kuonyesha ulimwengu kwamba wao ndio wanavaa kila kitu, wanaenda na fashion, wanaenda na trend, wanavaa hivi. Hata kuna picha moja iliwahi kuonyeshwa, yuko Bill Gates amesimama na Mark Zuckerberg mwenye Facebook, wamesimama, alafu pale chini wameandika ile thamani yao ya fedha, yani wanazomiliki zote kwa pamoja. Lakini kuna mtu huku kipato chake yani hata cha mwaka mzima ukipiga yani do, lakini lebo ya vitu alivyovaa yani hatari, yani kavaa vitu vya hela nyingi, shingoni unakuta kavaa labda 400,000, shati yake labda 100,000, saa anayovaa labda ni ya 250,000, raba sijui ngapi. So you see, kwa hiyo hiyo ndio tofauti kwamba tusiwe busy sana kutengeneza nje, sahau kutengeneza ndani. Kwa hiyo jibu lake hapa ni kwamba tuanze kutengeneza maisha ambayo yatatufanya tujisikie vizuri kwa ndani, sio tu kutengeneza nje.